Somo letu fupi lina kichwa kinachosema mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Nitaomba tusome kwa spidi.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Ndiyo.
Atatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Ndiyo.
Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaombe, ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akaomba kwa Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena ukawa ulivyokuwa kwanza.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala akurudi njia ile aliyoijia Betheli. Mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
Ndiyo.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ndiyo.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, akanywe maji.
Ndiyo.
Lakini alisema uongo. Basi yule mtu wa Mungu akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, basi umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Mstari wa 23. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Naye alipokuwa amekwenda zake, Simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani. Na yule punda akasimama karibu naye. Na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani.
Hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri.
Ndiyo.
Siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko akiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka katika mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Kamata breki pale.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Na yeye mwenyewe alibariki neno lake katika maisha yetu.
Amen.
Kupitia majira haya mapya yafunguliwe pia majira ya malango ya majira mapya.
Amen.
Na vyote Mungu alivyotujalia navyo katika majira haya.
Amen.
Atupe neema ya kuvijua lakini pia kuviona vikiwa maisha halisi katika maisha yetu.
Amen.
Kama ni amina ungepiga amina ya radi useme Yesu atusaidie.
Amina.
Mwezi wa tatu.
Amen.
Panapo majira ya saa 6 ya usiku wa kuamkia leo, malango ya majira mapya yamekwisha kufunguliwa.
Ndio. Amen.
Na hatimaye tumeingia nambari mwezi wa tatu.
Amen.
Ambapo nambari 3 ni namba inayowakilisha vyeo vikuu vitatu vya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Cheo cha kwanza ni cheo cha uumbaji.
Amina.
Alipoumba vitu vyote akaitwa Mungu Baba, Mungu muumbaji.
Amen.
Kwa sababu havikutokana na kuzaliwa na mwanamke.
Amen.
Viliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Neno Mungu Baba, Mungu ni muumbaji.
Ndio.
Baba ni chanzo.
Amen. Yes.
Cheo cha pili, ni cheo cha ukombozi.
Amen, Amina.
Ambao ni cheo cha Mungu Mwana.
Amen.
Mungu alipoiacha enzi, akaamua kushuka duniani.
Ndio. Amen.
Akazaliwa kwa mfano wa mwanadamu.
Amen.
Maandiko yanasema naye neno alivaa mwili, akaja kwetu nasi tukauona utukufu wake.
Ndio. Amen.
Utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu.
Ndio.
Amejaa neema na kweli.
Amen.
Kwa hiyo alikuja kuchukua sifa ya mwana.
Amina.
Kuzaliwa, kulelewa, kukuzwa na mpaka kufikia mahali pa kulitambua kusudi la Mungu na kuanza kulitumikia.
Amen. Amen.
Kwa mapenzi ya Mungu aliyoyakusudia.
Amen.
Kwa hiyo cheo hiki ni cheo cha mwana.
Amina.
Sifa ya kuzaliwa.
Ndio.
Sifa ya utii.
Amen.
Sifa ya unyenyekevu.
Amina. Yes.
Cheo cha tatu.
Amen.
Ni cheo cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Wengine wanasema ni Mungu Roho Mtakatifu.
Yes.
Ni cheo cha ufufuo.
Amina.
Ambapo nambari 3 inawakilisha siku tatu ambazo Yesu, siku ya kwanza kukamatwa Getsemani.
Amen.
Siku ya pili kuteswa na kufa.
Ndio.
Na kuzikwa.
Amen.
Na siku ya tatu kufufuka.
Amina. Yes.
Na namba hii kufatana na kitabu cha Kutoka sura ya 19 na ule mstari wa kwanza.
Amen.
Ni namba ya kutoka.
Ndio.
Ambayo mwezi wa tatu ndipo wana wa Israeli walipata fursa ya kutoka katika nchi ya utumwa na mateso Misri.
Amen. Amina.
Kwa kipindi hicho Misri ilikuwa ikijumuisha Afrika ndani yake, ambapo na sisi tungalipo.
Amen. Amen.
Kutoka katika Misri ni kutoka kwenye laana ya cheo cha kifarao, cheo cha kutumikishwa.
Ndio. Amina.
Farao ni cheo, ni system, ni mfumo wa kifarao ambao ulikuwa ukitumikisha watu, na wao walikuwa wanaamini miungu, walikuwa wanaamini uchawi, walikuwa wanaamini uganga, na walikuwa wanaamini watu wenye elimu au akili.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ni sheria kabisa zilikuwa katika nchi. Mfalme akiota ndoto anajua anawaita wanajimu, anaita waganga na wachawi na wenye akili.
Ndio. Amen. Amina.
Manake ni vyeo vilivyokuwa vinatambulikana ikulu kabisa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na kufatana na mfumo huu wa kifarao ulikuwa unalazimisha watu wote kuwa katika utumwa wa giza.
Amen. Amen.
Mungu kuja kutoa wana wa Israeli kutoka utumwani, tukio hili lilileta pia ukombozi Afrika.
Amen. Amina.
Kwa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika giza. Manake ndiyo maana Mungu alitokea na sura mbili.
Ndio.
Sura ya kwanza ni nguzo ya moto usiku.
Amen.
Nguzo ya moto iliwakilisha mwenge, iliwakilisha nuru na iliwakilisha moto.
Amina. Amen. Amina.
Moto manake Mungu wetu ni moto ulao, na yeye ndiyo taa yetu, ni nuru yetu ya kutoka katika giza.
Ndio. Amen.
Na Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yoyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo Mungu kuwakumbuka wana wa Israeli kuwafata Misri, hakuja kuwafata wao tu, alikuja pia kuikomboa Misri yenyewe, ambayo Misri hiyo ilikuwa ni Afrika.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Ndiyo maana kwenye Isaya sura ile ya 19 na mstari wa 28, embu naomba tusome pale.
Kitabu cha Isaya sura ya 19 na mstari wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika siku hiyo itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani na kumwapia Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu.
Ehe.
Mstari wa 19. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri
Ehe. Kutakuwepo madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo.
kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana.
Nguzo itakuwa mpakani mwake kwa Bwana.
Amen.
Manake Mungu alipokuja kuitoa Israeli katika mikono ya Misri na kwenda kulifanya kuwa taifa lililojitegemea ambalo halitumikishwi tena, na Afrika yenyewe na yenyewe aliikomboa kutoka kwenye utumwa wa kifarao wa kutegemea uganga, kutegemea uchawi, kutegemea ushirikina, kutegemea miungu na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai katika Misri.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Hey. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Na madhabahu hiyo si nyingine, ni madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo.
Amen. Ay, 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 ay.
Ndiyo madhabahu inayokomboa. Waganga wanaleta mikoba hapa, wachawi wanakuja kujisalimisha hapa, wagonjwa wanafunguliwa hapa, wafu wanafufuliwa hapa, viwete wanatembea hapa, vipofu wanaona hapa, na hatima za watu zinafunguliwa hapa.
Hapa. Hapa. Hapa. Ndio. Hapa, hapa. Tena. Hey! Yes.
Sema ameni nzuri na Yesu akubariki.
Amen.
Madhabahu hiyo si nyingine, ni ngome ya Yesu.
Hapa.
Uliwahi kuona wapi kanisa linaitwa ngome ya Yesu Kristo?
Haijawahi tokea, ni hapa tu.
Hii ndio ngome ya Yesu Kristo.
Ndio.
Anasema hapa ndipo njia kuu itakapotokea na mataifa watakuja hapa.
Amen. Amina.
Unawaona wazungu waoni?
Wapo tunaona. Yes. Hey.
Vile vyeo vilivyokuwa vinaaminika na system ya kifarao.
Amen.
Leo mtu yoyote kwenye makabila yote ya Afrika wana madhabahu za aina mbili.
Ndio. Amen. Amina.
Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya matambiko, iko nyumbani.
Amen.
Madhabahu ya pili ni ya dini ambayo Waingereza walikuja kutujengea.
Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa pesa zao za kishoga na za kisagaji.
Hey. Yes.
Lakini sisi tumeitwa na Bwana kubomoa kuanzia madhabahu za uganga, za uchawi, za ushirikina, kubomoa madhabahu zote za miungu na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai, sio kwa kutegemea msaada wa mzungu wala Mwarabu.
Ndio. Hey. Aya. Zote. Zote. Zote.
Ni kwa ajili yetu tunajenga, na kwa nguvu zetu tutaijenga ngome ya Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Ndio.
Na ngome ikikamilika hapa, itatembea Tanzania nzima na dunia nzima.
Hapa. Ay, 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 ay. Yes.
Hata uangalie kwa dharau, ufuaze kwa dharau, upuuze kwa dharau, na kwambia maneno haya ni kweli, naamini.
Vyovyote. Vyovyote. Yamehakikishwa. Yes.
Kule studio mic haziko sawa sawa.
Yes.
Sema amen nzuri na Yesu akubariki. Kwa hiyo Musa alipokutumwa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, Mungu alikamilisha mpango wake wa kuwatoa utumwani na kuwafanya kuwa taifa linalojitegemea lenye mipaka halali ya umiliki katika nchi.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amina.
Lakini pia mfumo wa kifarao bado ulibaki Misri, ingawa Mungu alileta nguzo ya moto.
Amen. Ndio. Amen.
Mchana iliwaka
Amen.
ikiangazia wana wa Israeli njia, na usiku, amini, usiku iliwaka kama moto, na mchana ilikuwa wingu, kwa sababu jangwani kulikuwa na giza, amini, kulikuwa hakuna miti, kulikuwa na jua kali.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Hey. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Kwa hiyo lile wingu likawakinga wana wa Israeli wasiumizwe na jua.
Amen.
Wakakadiri walivyotoka Misri ndivyo walivyofika Kanani, na nguo zile zile bila kuzibadilisha, hazikuchakaa wala hawakuzeeka.
Ndio. Amen. Zile zile. Ndio.
Walikuwa na nguvu zile zile, kwa sababu wingu la Mungu wa Israeli lilikuwa limewafunika.
Zile zile. Hey.
Kwa hiyo mahali pekee ambapo Mungu alionekana usiku na mchana ni Afrika.
Ndio. Hey. Amen. Amina. Yes.
Usiku akiwa anawakilishwa na nguzo ya moto, alishinda Afrika usiku kucha.
Hey. Amina. Amen. Ndio.
Mchana akiwa kama wingu,
Hey. Yes.
ilikuwa ni Afrika. Ulaya Mungu hakutembea.
Amina. Yes.
Mungu alitembea Afrika, akashinda mchana, akashinda usiku kwa kuwakilishwa na nguzo.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Ndiyo maana hofu ya uwepo wa Mungu Afrika haiwezi kuondoka, kwa sababu tunayo harufu ya Mungu, tunayo nyayo ya Mungu.
Amen. Amina. Ipo.
Wingu lina uwepo wa Mungu masaa yote.
Ndio.
Alishinda mchana katika nguzo ya wingu na usiku katika nguzo ya moto.
Amina. Amina. Yes.
Ndiyo maana mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji yenye nyota 12, aliwakilisha ile mamlaka ya kanisa lililobaki Afrika.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mwanamke ni kanisa, naye alikuwa na mimba na utungu akikaribia kujifungua.
Amin. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Namba taji yenye nyota 12, taji inawakilisha ushindi.
Amen.
Nyota inawakilisha hatima.
Amina.
Ambazo ni makabila 12 za Waisraeli.
Amen.
Ambapo pia ni mitume 12.
Ndio.
Ambazo ndio chanzo cha utume wetu.
Amen.
Unabii wetu.
Amina.
Ukuhani wetu.
Amen.
Uchungaji wetu.
Ndio.
Uinjilisti wetu.
Amina.
Na ualimu wetu.
Amen.
Ndio chanzo cha zile huduma au nyota 12.
Amina.
Jua.
Ndio.
Kutawala jua.
Ndio.
Jua linatawala angani.
Amen.
Lakini mwanamke huyu alilivaa kuonesha ya kwamba mchawi yoyote, mganga yoyote, shetani na vibaraka wake wote hawawezi kulitawala jua, kwa sababu yeye mwenyewe amelivika kanisa jua.
Hey. Ndio. Yoyote, yoyote, vyote, ndio. Amina.
Mwezi uliwakilisha siku 30
Amina.
za mwezi.
Amen.
Lakini utawala wa mwezi ni usiku, masaa 12 ya usiku.
Ndio. Amen.
Na utawala wa jua ni mchana, masaa 12 ya mchana.
Amina. Ndio. Amen.
Ya kwamba kanisa la Kristo halita mwezi hautatumika kulitawala wala jua.
Amina. Amen. Ndio.
Na ndio maana mtalichafua kanisa usiku na mchana, lakini halitachafuka.
Amina. Hey. Amina. Yes.
Mtaua na kuharibu, lakini havitakufa wala kuharibika, kwa sababu kanisa lilishapewa mamlaka ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hey. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu naye atamharibu mtu huyo.
Ehe. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wote wanaotaka kuliharibu kanisa, wao ndio wataharibikiwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Wote. Amen. Amina.
Ruka juu sema waharibike na kufa kabisa kwa damu ya nani?
Waharibike na kufa. Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Masaa 12 ya usiku mwezi ndipo unatawala na kupigana na giza la usiku, na wachawi ndio muda wao wa kufanya kazi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini kanisa liliweka, mwanamke huyu aliuweka mwezi chini ya miguu, kwamba waruke warukavyo, lakini hawatalishinda kanisa la Mungu aliye hai.
Amen. Vyovyote. Amina. Yes.
Hawatazima taa, hawatazima moto ambao Yesu alikuja kuuwasha.
Amen. Ndio. Amen.
Masaa 12 ya mchana, jua, Yoshua alipewa mamlaka ya kusimamisha jua mpaka vita imalizike.
Hey. Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Na mimi naagiza mwezi huu wa tatu jua lisimame mpaka watesi wako wote wakate moto.
Ndio.
Ruka juu sema simama. Ruka juu sema lazima wakate moto.
Lazima wakate moto, alafu sindikiza na yale makofi mazito, piga na vile vigelegele vya kutosha.
Mungu akuvike mamlaka juu ya mwezi unaotawala usiku.
Naipokea. Ndio.
Usiathiri maisha yako ya kiroho, wala shetani asiutumie kuathiri maisha yako ya kimwili, wala karama, vipawa na huduma zako.
Ndio. Amina. Amen.
Nasema na mwezi unaotawala usiku, shetani asiutumie kuathiri karama, vipawa wala huduma zako, wala mahatima ya maisha yako na kizazi chako.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu akuvuvie upako wa kukabiliana nao usiku na mchana.
Amen.
Ruka juu sema niko tayari na Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu, ninaomba unisaidie. Kaa chini, kaa pale ulipo. Sema amina nzuri zaidi. Ongeza amina nyingine kubwa kabisa.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba mwezi wa tatu Mungu alipofanya utaratibu wa kuwatoa wana wa Israeli na kuwatenga, kuwapa nchi yao, kuyawamilikisha nchi yao, ndivyo alivyoacha baraka Afrika na kusema ataijenga madhabahu Afrika.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na wamebarikiwa wote wanaotuunga mkono katika kuijenga madhabahu hii.
Ndio. Amen.
Na mtu yoyote anayechukua kadi sasa hivi ya nguzo ya kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai,
Ndio. Amen.
kadi yake itagongwa muhuri wa kijani wa nyota, kuthibitisha nyota yako iliyotiwa muhuri.
Amina. Ndio. Amen.
Ya kwamba lisibadilike neno lolote kati ya yote Mungu aliyokusudia.
Amen.
Kwa wote wanaochukua nguzo ya ujenzi.
Amina.
Wa kanisa.
Amen.
Iwe ni kwa watoto au iwe ni kwa watu wazima.
Ndio.
Ni lazima uwe na hatima kubwa.
Amen.
Ndio maana tuna muhuri wa nyota ya kijani.
Amina.
Rangi ya kijani ikiwakilisha ustawi.
Amen.
Chochote utakachokigusa kitastawi.
Chochote.
Kitachipua.
Ndio.
Kitatoa majani kama mche.
Chochote.
Na kitaleta matunda makubwa.
Amina.
Kama amina yako ni ya radi ungelipuka kabisa.
Amen.
Mungu kuonekana Afrika kwa mfano wa nguzo ya wingu.
Amen.
Wingu mchana.
Amina.
Na moto usiku.
Amen.
Ni kuamua kuimarisha Waafrika.
Amina.
Wale watakaomfuata hawatatikisika.
Ndio. Amen.
Hawataanguka.
Ndio.
Watasimama, watakuwa nguzo zitakaloliinua taifa Afrika.
Amen.
Kuinua Afrika na dunia.
Amina.
Kuifanya Afrika itawale tena.
Amen.
Leo Afrika ndio imeonekana ndio maskini wa mwisho.
Amen. Amina.
Lakini matajiri wakubwa wote wa Ulaya, wana utajiri wa almasi.
Amina. Amen.
Sio utajiri wa fedha.
Amina.
Dola ni karatasi kama ilivyo hela ya madafu iliyoko hapa.
Amen.
Utajiri umefichwa kwenye dhahabu, almasi, tanzanite, madini.
Amen. Amina.
Na hakuna nchi ya Ulaya yenye madini, ni Afrika.
Amen.
Mungu anajisifia asema yeye ndiye jiwe kuu la pembeni.
Yes. Amen.
Mwamba ambao na sisi tumemegwa kwenye miamba, kwenye mwamba mkubwa.
Ndio. Ndio. Amen.
Ambao ni Yesu kama jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa ni jiwe amejipa siwa la, amini, jina la jiwe lenye thamani.
Amen.
Madini lenye thamani kuliko mawe yanayobeba dhahabu au mawe yanayobeba almasi pamoja na madini mengine ambayo ni tanzanite na mengine mengine makubwa.
Amen. Amen.
Sema amina ya radi ubarikiwe.
Amina.
Itika amina nyingine upate kubarikiwa.
Amina.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kutamba.
Yes.
Madini yote yanatokea hapa.
Amina. Yes.
Ambao wanaonekana ni miamba huko Ulaya.
Amen.
Wanamiliki dhahabu.
Ndio.
Wanamiliki madini ya gharama yanayotoka Afrika.
Amen.
Sema amen nzuri zaidi.
Amen.
Unaitika amina kidogo sana.
Amina.
Lakini sisi wenye migodi ni ombaomba.
Hey. Amina.
Ni kwa sababu tumemwacha Mungu.
Amen.
Lakini kama utaamua kuchukua hatua na kujiunga na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai Afrika, Tanzania, nataka kukuhakikisha utainuka, utakuwa mwamba wewe na familia yako.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Utakuwa nguzo ya familia.
Amina.
Utakuwa nguzo ya ukoo.
Ndio.
Kama Yesu anavyosema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Hey. Amen.
Manake kuimarishwa, kuwa nguzo katika eneo la uchumi, kuwa imara, kuwa na heshima, kuwa na mamlaka,
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes.
unaotegemewa na familia. Mungu anakutegemea, familia inakutegemea, ukoo unakutegemea, na taifa linakutegemea.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Angalia sasa hivi,
Yes.
we mwenyewe hujiwezi, dhaifu, yenyewe yanayokuhusu umeshindwa kuyatatua, utatatua ya nani?
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu akupe nafasi ya kutumia ujenzi wa madhabahu ya Yesu Kristo kama sehemu pekee ya kumdai Mungu aimarishe tena maisha yako.
Amen.
Na kukusimamisha popote ulipoanguka, iwe kiuchumi, uwe nguzo kweli kweli ya kitaifa.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Taifa likutegemee kwa kodi. Na watu mbalimbali ajira wapate kwako, ukoo wako na kanisa nalo, ufalme wa Mungu ujengwe pamoja na kanisa.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Unaitika kidogo sana, utakuwa umechelewa.
Amina.
Ndio kwa maana tumepewa maelekezo kutumia kadi ya nguzo pamoja kupiga muhuri.
Amen.
Ni kuthibitisha mwaka 2024 huyu ndiye aliyejitoa.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Na jinsi mnavyofanya sio asema mimi tu nachukua kadi moja nikimaliza basi.
Yes.
No, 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 no.
Amina.
Mpe Mungu sababu za kukufanya uendelee kuishi unaposubiria hatima yako.
Amen. Amina.
Na sababu pekee ya kumfanya Mungu aendelee kukupa uhai ni lazima uwe na kitu mkononi.
Ndio. Amina.
Anasema una nini mkononi mwako?
Una nini? Yes.
Unataka uishi kwa sababu gani?
Amen.
Wachawi wanapambana na wewe usiku na mchana wa kuondolea uhai wako.
Amina.
Wanaona kama unawafaa zaidi kwenye kazi zao kuliko vile unamfaa Mungu kuendelea kuwepo duniani, kuliko vile unalifaa kanisa kuendelea kuwepo kanisani, kuliko vile unafaa familia yako na ukoo wako na taifa lako.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Wachawi wanaona ni bora uwe msukule ukalimie viazi.
Yes.
Sasa Mungu anapouliza una nini mkononi mwako, ni lazima uwe na kitu unafanya.
Amen. Amina.
Hujafika kwenye daraja la kuhubiri angalau uanze kuhubiri.
Amen.
Hujafika kwenye daraja, una ndoto, una maono, una shauku ya vitu vingi ndani yako vinavyohusu ufalme wa Mungu, lakini hauwezi kutembea, ni mlemavu.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ni lazima ukutane na mtu ambaye maono yameshatoka kwenye ulemavu, yamepewa miguu, yanaanza kutembea na yakushike mkono ili unyanyuke uanze kutembea.
Amen. Ndio. Amina.
Ni lazima una maono lakini yamekufa. Ni lazima ukutane na mtu ambaye tayari maono yake yameshavuviwa roho ya uhai, yameshaanza kupumua, yameshaanza kufanya kazi.
Amen. Ndio. Hey. Amina. Anatembea.
Ile mashine ya maono imeshawaka, inanguruma, na wewe uunganishe pale, wakuburuze kama ni gari bovu na lenyewe lianze kuwaka, lianze kutembea.
Aya. Hey. Amina.
Lazima upate mahali pa kujiungamanisha.
Amina. Yes.
Lazima upate mahali pa kujiungamanisha.
Amen.
Unaitika kidogo sana, lazima utakuwa umekwama.
Amina.
Wenzetu hawa waliwahi mapema wakatujengea makanisa,
Amen.
na sisi tulikuwa tunatoka kwenye vinyumba vya msonge, vina nyumba vina mabati ya makuti.
Amen.
Tunaenda kusali kwenye kanisa limejengwa kwa bati, limejengwa vizuri.
Amina.
Tulikuwa tunatoka kwenye familia ambazo zimeezekwa kwa majani ya migomba.
Amen.
Unaenda shule imejengwa kwa tofali na bati.
Yes.
Lakini waliotujengea walikuwa ni hawa jamaa.
Amina.
Shule za misheni, shule zilizojengwa kama kutoka kanisani,
Amen. Amina.
pamoja na mahospitali.
Amen.
Leo wao wako juu, ingawa shetani amewaharibu, wamevipa vipaumbele vitu ambavyo vinamuudhi Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Lakini walijua namna ya kuwekeza uchumi wao usishuke na utajiri wao.
Amina. Amen.
Leo ni mataifa yana nguvu.
Amina.
Leo hawasali, lakini wale waliootesha ile mbegu ndio iliyonyanyua mataifa yao mpaka sasa.
Amen. Yes.
Sasa sisi ardhi hii tunayoitembelea ndio iliyobeba madini, ndio iliyobeba mafuta, ndio iliyobeba gesi, ndio iliyobeba mali nyingine za thamani ambazo bado hazijagundulika mpaka sasa, lakini ziko hapa.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Ndio zimebeba utajiri wa mashambani, wakulima, wa viwanda.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Madini yote ya chuma na madini ya aina zote yako hapa.
Amen.
Lakini sisi tumeonekana tumedharau ardhi, kulima hatutaki.
Yes. Amina.
Laana ya umaskini.
Amen.
Kwa nini hatujampa Mungu thamani kwenye ardhi yetu?
Amen.
Alisema walichagua miungu mipya, kukawa na vita malangoni.
Amen.
Manake madhabahu zile za mizimu tulizozijenga kwenye ardhi tukamsahau Mungu, na Mungu na ametufanya kuwa kitu cha kudharauliwa.
Ndio. Amen. Amina.
We mwenyewe unadharau madini, unadharau na Mungu anakuficha.
Amen.
Unaweza ukawa unalala mahali kuna madini makubwa yako chini ambayo wengine ndio watakuja kutajirika, lakini wewe unaweza ukafia kwenye umaskini na umelala juu ya dhahabu.
Amen. Amina. Yes.
Ni kwa sababu tu ya kutokumpa Mungu heshima ya kumjengea madhabahu kwenye ardhi zetu.
Amen. Amina.
Tumejenga madhabahu za uganga.
Nyingi. Yes.
Tukiambiwa sijui kuna kilinge, sijui kuna mzimu fulani wa uganga, sijui wa uchawi, sijui wa nini, ndio tunajenga jenga huko nyumbani kila mahali.
Amen. Yes. Amina.
Ukienda ubabani na umamani, ukienda ukweni, ndio vitu vya ajabu viko mle.
Yes. Amen.
Hakuna madhabahu hata moja inayomtukuza Mungu.
Amina.
Na hata ukiziona hizo madhabahu zimejengwa aidha msikiti au kanisa, ni watu wa mbali wamekuja kujenga, ila watu wa pale hawajawahi kumpa Mungu thamani.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hata eneo lenyewe la kujenga msikiti na kanisa wanauza tena kwa gharama kubwa.
Amina. Amen.
Asema hao watu wana hela, watupe tuwapige hela nyingi kwa sababu wanataka kujenga kanisa.
Yes.
Hawathamini madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Ndio maana hata Mungu hawezi kuinua watumishi kutoka kwenye familia na kizazi chenu, kwa sababu hamjawahi kumpa heshima anayostahili kwenye ardhi.
Amen. Amina. Amen.
Mumeipa miungu na mizimu heshima kwenye familia, kwenye kila kitu.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Hata ikifika kusoma ni lazima ukamwage maziwa, ukuomba wazee, huyu mtoto anaenda kusoma mumlinde hivi na hivi.
Amen. Yes.
Mnamsahau Mungu.
Yes.
Mnachinja paka, mbuzi na kuku.
Amen.
Ikifika ndoa ambayo maandiko yanaweka wazi kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, na ya kwamba ndoa imetoka kwa Mungu.
Amen. Amina.
Mke mwema mtu hupewa na Mungu, na mke na mume mwema mtu anapewa na Mungu.
Amen. Amen.
Lakini unaenda kwanza kuuliza mababu, unaacha madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes. Amen.
Kuuliza mchungaji, tufanyeje utaratibu wa mahari, tufanye fanyeje?
Amina.
Unapeleka kwanza, mnaenda kutambika.
Amen.
Wazee ndio wanatamka tamka mavitu yao ya mila, alafu baadaye ndio mnakuja kanisani, utubariki mchungaji.
Amen. Yes.
Nani anabariki uhuni?
Yes.
Nani anabariki uchawi?
Amen.
Uchawi haubarikiwi, uchawi unaharibiwa.
Amina.
Na ndio maana mnabarikiwa makanisani, lakini ndoa zenu zinavurugika, zinasambaratika, kwa sababu msingi wake ni mizimu mitupu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Yes.
Unapiga amina kidogo, lazima utakuwa umekabwa.
Amina.
Mpeni Mungu utukufu.
Amen.
Jifunzeni kumcha Mungu,
Amina.
ya kwamba yeye ndiye muumbaji,
Amen.
na kila aliyemuumba amemuumba kwa sura na mfano wake.
Amina.
Na ni lazima ujifunze kuyafanya mapenzi ya Mungu, na wala sio kujenga madhabahu za kimizimu katika familia na kutii mila za kimizimu.
Amen. Amen. Amina.
Nataka nikwambie, ndoa zenyewe zitakuwa vurugu, na hakuna mahali kuna matatizo makubwa kama kwenye ndoa.
Amen. Yes.
Kama sio kuomba talaka, ni kuuana.
Amen. Amina.
Kama sio kuuana, ni chuki za walioachana.
Yes.
Hawa hawajaachana, wametengana vyumba, lakini huko ndani wanaishi kama wanyama.
Amen.
Kwa sababu misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini?
Yes.
Kuolewa ni haki yako.
Amen.
Kuoa ni haki yako.
Amina.
Lakini misingi imeharibika.
Amen.
Ya ndoa.
Yes.
Mtoto akizaliwa hata Mungu haulizwi alete jina.
Amen.
Jina mnafukua fukua kwenye watu wa mizimu ya kwenu.
Amina.
Huyu ataitwa Matias.
Yes.
Ndio jina la babu yake, alikuaga na mkoba, alikuaga chifu.
Amen.
Wewe unaenda kufukua marehemu wa watu kashajifia. Unaenda kuamsha roho yake tena kuja kumuingiza kwa kitoto chako. Hiki kitoto kitaacha kuwa kilevi hiki.
Lazima lewe.
Uchifu sasa hivi hakuna.
Amen.
Ni ufalme wa Mungu ndiye chifu mkuu.
Ndio.
Yesu Kristo ndiye chifu.
Amina. Yes.
Ambaye yoyote anayekutana na maafa akilitia jina lake anakuwa salama. Huyu ndio chifu wa leo. Sio chifu wa mila za gizani, ni chifu wa nuru.
Yes.
Anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa utukufu.
Ndio. Yes.
Jehovah Jireh TV, we shine together.